Ng'ambo ya pili, dhoruba ikatokea, bahari ikachafuka, mara wakamwita Yesu, bahari ikawa shwari. Wanafunzi wake Yesu hawakufahamu kama wako na Muumba wa mbingu na nchi, yeye anayeweza kutuliza dhoruba. Huyu ni Mwana wa Mungu awezaye yote. Ni mtu wa jinsi gani? Mbona pepo za mtii? Mtu wa namna gani? Bahari inamtii. Wanafunzi walishangaa, wakajawa hofu kubwa. Ni mtu wa jinsi gani? Dhoruba inatulia. Tunasafiri katika chombo kanisa la Mungu, tunataka tuvuke ng'ambo ya bahari dunia. Tufani ijapovuma, majaribu ya shetani, Yesu atanyosha mkono wake, yatatulia. Tunaweza tusijue kama yuko nasi kwa majaribu mengi tunayoyapitia, lakini tusiwe na hofu mioyoni mwetu. Yesu yuko na sisi, ushindi ni hakika. Ni mtu wa jinsi gani? Mbona pepo za mtii? Yesu mwana wa Mungu atushindia yote. Majaribu yatusongapo, atatupigania. Tutavuka ng'ambo ya pili tukiwa tu washindi. Tunaweza tusijue kama yuko nasi kwa majaribu mengi tunayoyapitia, lakini tusiwe na hofu mioyoni mwetu. Yesu yuko na sisi, ushindi ni hakika. Ni mtu wa jinsi gani? Mbona pepo za mtii? Yesu mwana wa Mungu atushindia yote. Majaribu yatusongapo, atatupigania. Tutavuka ng'ambo ya pili tukiwa tu washindi. Tunaweza tusijue kama yuko nasi kwa majaribu mengi tunayoyapitia, lakini tusiwe na hofu mioyoni mwetu. Yesu yuko na sisi, ushindi ni hakika. Ni mtu wa jinsi gani? Mbona pepo za mtii? Yesu mwana wa Mungu atushindia yote. Majaribu yatusongapo, atatupigania. Tutavuka ng'ambo ya pili tukiwa tu washindi.